Tunamaliza tarehe 9 mwezi wa 9. Ninatamani na wewe pia uwe sehemu ya baraka hiyo, usiache ikupite. Unaposema usinipite Mwokozi, sio midomo, ni maombi. Kwa hiyo tunafunga asubuhi mpaka saa 10 na saa 10 jioni. Kwa hiyo sio maombi magumu sana, lakini unaruhusiwa kunywa maji. Katika huduma hii tunaamini sana katika swala la afya, na tunaamini pia Mungu ametupa hekima na akili. Kwa maji unaruhusiwa, sio chai, sio juice, maji. Kwa hiyo unaweza kuyatumia, lakini tunakuwa na mfungo saa 10 mpaka saa 3 unamaliza. Baada ya hapo mpaka kesho yake tena, na unapata muda wa kuomba. Kwa nini nakuomba? Usiache siku 40 zipite. Biblia inapoelezea, Biblia yote inasema kitu kimoja tu chenye thamani kupita vitu vyote duniani. Ni kitu gani hicho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema thamani yake ni kubwa kuliko dhahabu. Kama umejua dhahabu ina thamani, hiki kina thamani kuliko dhahabu. Ni kitu gani hicho? Anasema thamani yake ni kubwa kuliko hata rubi, ni kubwa kuliko almasi, ni kubwa kuliko mabilioni ya dola. Ni kitu gani hicho? Hekima. Hekima. Kama kuna kitu mtu anataka kukuuzia, mwambie niuzie hekima. Kama kuna kitu unatakiwa umuombe Mungu usiku na mchana, kinaitwa nini?
Hekima.
Asikudanganye mtu. Pasipo hekima wengi wamepotea. Wengi wamekuwa waganga kienyeji baada ya kuwa wachungaji. Na wengi wamepotea kwenye makanisa ya uongo kina Kanjanja kwa sababu wamekosa hekima. Mpendwa katika Bwana, mtu akunyang'anye vyote, akunyang'anye nguo, akunyang'anye chochote, lakini asikunyang'anye hekima. Asikunyang'anye hekima. Hekima ni uwezo wa kujua jambo baya na jema. Hekima inakufanya ukiingia kwenye kanisa fulani, umeingia tu, ukimsikiliza mchungaji maneno matatu tu, unajua tapeli. Hekima inakupa uwezo wa kujua akili ya Mungu juu ya jambo fulani. Kwa leo nilikwambia hekima ya dunia na hekima ya Mungu. Na nikwambia ukitaka kunielewa kuhusu hekima ya Mungu, kumbuka sana kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Anasema nayajua mawazo ninayowazia nyinyi. Ni mawazo ya neema, ni mawazo ya baraka, sio ya laana. Ni mawazo ya kuwapa nyinyi matumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo kuweza kujua mawazo ya Mungu, kuweza kujua kwa nini Mungu alikuumba, ni kwa nini umeenda chuo kikuu kusoma degree, ndio hekima. Kama hujajua bado, ujue una hekima, utaishi kama mbangaizaji. Kujua kwa nini naishi Dodoma ndio hekima, kwamba mpango wa Mungu wa mimi kusema kwa nini sizaliwe Mwanza, kwa nini sizaliwe Ulaya, kwa nini sizaliwe Marekani, kwa nini Mungu amenifanya nizaliwe Tanzania. Ukijua hiyo siri ndio hekima yenyewe, kujua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na nikakwambia katika Biblia hii kitabu ambacho kimejaa hekima zote kwa sehemu kubwa kujua mpango wa Mungu ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtu ambaye alikuwa na hekima kupita wanadamu wote duniani, na jina lake unalijua, anaitwa Mfalme Suleiman. Na ndio maana tunapitia kitabu cha Mithali, na leo tunaingia siku ya 11, tunaenda kutafakari Mithali ya 11. Naomba nisome kwa sababu napenda nisome uweze kujua Mithali ya 11. Kwa hiyo tutasoma pamoja Mithali ya 11. Somo linaitwa Vibao vya barabara ya imani kwa hekima. Vibao vya barabara ya imani kwa hekima. Unapotembea barabarani utakutana na kibao hiki kinakwambia kata huku. Leo ukipita kutoka hapa kwenda barabarani kuna vibao vinakwambia usipite huku. Ukijifanya mjanja ukapita utakutana mashimo. Ukijifanya mjanja ukapita utakutana matuta ya udongo. Inakwambia pita njia hii huku. Hapa pana shimo. Sasa ukiwa mjinga ukaendesha gari yako au pikipiki au basikeli hapo ukapitiliza, lazima utumbukie. Kwa kuna vibao, kuna vitu ambavyo tunajifunza kwenye maisha ambavyo vinakusaidia kujua usiende huku, huku nenda. Hapa block, ukiona imeandikwa mstari mkubwa hapo imechorwa hivi, maana yake usipite. Sasa ukijifanya mjanja unapita, na ndio maana watu wengi wamepotea kwa sababu wanakwenda kwenye njia ambayo sio sahihi, na ndio maana hekima ya kimungu. Sasa leo tutajifunza vibao 11 vya kiimani ambavyo vinakuelekeza kuwa makini. Ukivielewa hivyo vitakusaidia kwenye mambo mengi kwenye maisha yako. Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka 21. Nitasoma, sikiza kwa makini. Anasema mizani ni ya adaa ni chukizo kwa Bwana, Bali vipimo vilivyo sawa humpendeza. Mstari wa pili, kijapo kiburi, kijapo kiburi, kijapo kiburi, ndiyo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Mstari wa tatu, ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wa wenye fitina utawaangamiza. Mstari wa nne, mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Mstari wa tano, haki yake mtu mkamilifu itamwongoza njia yake, bali mtu muovu ataanguka katika uovu wake. Mstari wa sita, wa saba, ana, wa sita, haki yao wenye haki itaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa katika ila yao wenyewe. Mstari wa nane, wa saba, mtu muovu atakapokufa taraja lake litapotea, na matumaini ya uovu huangamiza. Mstari wa tisa, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali mwenye haki watapona kwa maarifa. Mstari wa 10, wenye haki wasitawipo nchi hufurahi, waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Nchi hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali nchi hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Asiye na akili humdharau mwingine, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Mstari wa 13, mwenye kitambo akisinzia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Mstari wa 14, pasipo mashauri taifa huangamia, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mstari wa 15, amdhaminie mgeni hakosi ataumia, achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Mstari wa 16, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Mstari wa 17, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake. Mtu muovu hupata mshahara wa udanganyifu, apandaye haki ana thawabu ya hakika. Mstari wa 19 anasema haki huelekea uzima, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Mwenye kuhalifu moyoni ni chukizo kwa Bwana, walio wakamilifu katika njia zao humpendeza Bwana. Mstari wa 21, hakika mtu muovu hatakosa adhabu, bali wazao wa mwenye haki wataokoka. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Haja ya mwenye haki ni mema tu, bali kutaraji kwake mwenye ovu ni ghadhabu. Kuna atawanyaye, lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isipo haki, lakini huelekea uhitaji. Mstari wa 25, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Mstari wa 28, awanyimaye watu nafaka, watu watamlani, auzae nafaka, baraka itakuwa kichwani kwake. Atafutaye mema kwa bidii utafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yatamjia. Azitegemee mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mwenye moyo wa akili. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuna roho za watu. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, basi wa mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi. Nilikwambia kwamba malipo mbinguni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mafunzo ambayo tunayapata kutokana na Mithali sura ya 11, mambo 10 au 11 ambayo tunajifunza somo la leo, ambayo ndio mibao ya maisha. Jambo la kwanza tunalipata katika Mithali 11 mstari wa kwanza. Katika maisha yako Usithubutu kuwadhulumu watu. Ukienda kwenye masoko mengi, jana nilikuwa sokoni nikaenda kununua mchele kilo 10. Yule mtu ule mzani ameweka mawe kwa chini, kwa anapima kilo 5 za kwanza zikawa kilo 4.5, kilo 5 za pili zikawa kilo 4.5, kilo 5 za tatu zikawa kilo 3. Alipomaliza mwishoni akaniambia, mzee, mchele wako huu hapa. Nikamwambia nitilie kwenye ndoo za kilo 10 10. Ah, mimi sifanyi hivyo. Kama hutaki ondoka. Nikamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wizi mwingi sana na kuomba. Ukitaka kudhulumu utadhulumiwa, tena utadhulumiwa pabaya. Mwanamke ambaye alikuja siku moja analalamika kwamba mume wake amekuwa malaya cha pombe, yeye mwenyewe alikuwa amekamata mume wa mtu mpaka akahamisha familia yake, akati anakuwa shuleni. Uovu utarudi tu, hakuna neema kwenye uovu. Bora uvumilie ili upate heri za Mungu. Usimdhulumu mwanadamu anayejulikana, aliye na akili, asiye na akili. Usidhubutu. Mpe mtu haki yake. Anatakiwa kuchapwa, mchape. Anatakiwa kusaidiwa, msaidie. Basi Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hakuna kitu kibaya duniani kama kitu kinaitwa kiburi. Mithali 11 mstari wa 2 inatuonya sana kuhusu tabia ya kiburi. Kiburi maana yake nini? Kiburi maana yake umekuja hapa kanisani na kufundisha mambo ya Mungu, unasema bwana, haya mambo mimi siyataki. Ndio kiburi hicho. Kiburi ni kuacha kujifunza Biblia. Unajua Biblia mimi naijua yote. Toka nimeanza kusoma Biblia miaka zaidi ya 30 iliyopita sijajua hata mstari mmoja bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku natamani kujifunza. Kila siku. Kiburi ni kufika hatua kujiona wewe unaweza mwenyewe. Ko acha kiburi. Kuwa mnyenyekevu. Wanyenyekevu watairithi nchi. Ndio kibao kingine cha msingi sana kwenye maisha yako. Pale ambapo umekosea, hata kama ni mtu mdogo, hata kama ni mtoto wako, muombe msamaha. Ndio unyenyekevu. Lakini jifunze hata nyumbani. Mume wako amekuletea chakula, kama ni mke unapewa chakula nyumbani, mshukuru kwa nyama ya leo, mshukuru kwa maharage ya leo. Mshukuru. Mke wako amekupikia chakula kizuri, mwambie asante mama, Mungu akubariki. Unyenyekevu utakusaidia sio tu katika maisha haya, bali katika kila kitu. Jifunze kuwa na moyo wa unyenyekevu. Hakuna mwenye kiburi duniani anaweza kufanikiwa. Kiburi, ngoja nikwambie, kiburi sio kwamba ndio ujasiri. Kuna tofauti kati ya ujasiri na kiburi. Binafsi siogopi mtu yoyote, sibabaishi na yoyote, simwogopi yoyote, lakini nanyenyekea siku zote. Nitamheshimu mkubwa. Kutoogopa sio maana yake ushinde kumheshimu mtu, kwa sababu lazima ujenge ujasiri. Mungu tunayemwamini ni Mungu jasiri, hatuwezi kuogopa mtu, ila tutawaheshimu watu wote, tutajinyenyekeza kwenye mambo yote. Kwa hiyo kuna tofauti ya kiburi na ujasiri. Kiburi ni ujeuri, kwa Mungu utajifunza kuamua kujiona huko juu kuliko vingine, na watu wengi wameporomoka. Mimi na watu katika kanisa tulianza nao, Mungu akawajalia, walikuwa wanajifunza mafundisho wakapata hela nyingi, wakaanza biashara. Baada ya pesa kuwa nyingi, mioyo ikainuka. I'm too busy to go to church. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kwenda kanisani, nimejua na biashara nafungua. Penda katika Bwana, utarudi chini pale pale ulipotoka. Maisha haya hakuna mwenye kiburi amewahi kufanikiwa. Jambo la tatu au kibao cha tatu, katika ule mstari wa 11:3, katika maisha yako jifunze kutenda mema. Kama unatakiwa uchague kati ya mema na mabaya, tenda mema. Usithubutu kumsema jambo baya mwanadamu yote chini ya jua. Na kuomba, hata kama unajua siri za watu, kaa kimya. Maadamu mtakachosema kitaharibu au kitamharibu mtu, usikiongee. Kiache, akisaidii. Kitamu kuongea, unajua jamaa mshikaji yule. Nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi ananiambia kuhusu tajiri, matajiri wa Dodoma. Kama naongea kuhusu Shabiby. Ah, yule utajiri wapi si unajua? Nikamwambia brother, hem tuachie hapo na haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akishaanza kuongea mambo nega, kwa nini? Kwani nikisema Leonard amefanikiwa kwenye mashamba? Ah, Leonard amefanikiwa wapi yule si? Kwani ukikaa kimya, kwani lazima uharibu? Yesu asifiwe. Acha.
Jifunze kumtamkia mtu mambo mema, na watu pia watakutamkia wewe mambo mema. Hatusemi tusikemee dhambi, lakini kuwa na maisha ya staili hiyo. Usipende umbeambea ambao una msingi. Utapata shida dunia. Hakupi chakula, hakupi ugali matamu tu mdomoni kwa watu. So what? Unapata hela? Achana na ujinga huo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, Mithali 11:4 na 6. Pamoja na kwamba kitabu cha Mithali sura ya 10, Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19 inasema pesa ni jawabu la mambo yote. Na sikudanganye mtu, hamna kitu kizuri kama pesa. Ila Biblia inatuonya vitu viwili. Na haijakukataza, Biblia haijakukataza kutafuta pesa, wala sio dhambi. Ila inakuonya vitu viwili. La kwanza, usipende pesa. Pesa ikutumikie, sio ikutumikishe. Kwa ni muhimu sana kufanya kazi, lakini kwa viwango fulani, na kuomba baraka za Mungu ili pesa yako iwe sio muhimu sana. Lakini pia jambo la pili natuonya ni kwamba pamoja na kwamba imesema pesa ni jawabu la mambo yote, lakini kuna mambo pesa haiwezi kutoa jawabu. Wale wanaangalia mitandao, kuna tajiri mmoja kule Portugal ana mali sawa na serikali ya Tanzania. Alikuwa anakufa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Akivuta pumzi inakataa. Alipokuwa anakata roho akasema, nina pesa kwenye akaunti ya kununua chochote, lakini imeshindwa kununua kitu kidogo kinaitwa nini? Hewa. Hii haleluya unasema amen, unaibanabana, unaanza kunaitafuta. Waseme amen, hawezi. Imeshabana. Kwa pesa kuna vitu hawezi kununua. Ndio maana unatakiwa mtegemee Mungu. Hata kama ukipata pesa kiasi gani, mtegemee Mungu. Pesa haiwezi kuzuia na wachawi. Wachawi wanakushughulikia tu vizuri. Pesa haiwezi kuondoa mapepo nyumbani kwako. Yatakushughulikia vizuri. Kwa pesa ina mipaka yake, ila kumtegemea Bwana ni Mungu hana mipaka. Kwa pamoja na kwamba utapata pesa, ngoja nikwambie, ukiwa unasali mahali hapa, kama Mungu atakupa neema kukaa miaka miwili mitatu, lazima utakuwa na pesa ya kutosha. Na ni marufuku mtu kuendelea kukaa hapa miaka mitatu na kuwa maskini maskini. Unatokea wapi? Ushinde kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na pesa ya kutosha. Lakini ile pesa isikengue macho yako, isikengue mawazo yako, isiharibu msimamo wako kuhusu Mungu. Pesa ni kitu cha ziada. Haleluya. Lakini pia jambo la kujifunza lingine la tano ni ile Mithali 11:5-6 na pia 11. Jiepushe na unafiki katika maisha yako, usiwe mnafiki. Lakini pia kimbia kama ukoma mtu anaitwa mnafiki. Kama una rafiki mnafiki, achana naye, atakupoteza. Mtu mnafiki ni mtu mbaya sana kwenye maisha haya, ambaye unamweleza mambo yako anaenda kuyachukua kuyageuza kibao. Huyo ni mchawi, bila hata mchawi. Sasa usiwe mmoja wapo. Jifunze, kama jambo mtu amekuamini, amekuita, amekueleza jambo, kaa nalo, muombee, msaidie. Kwa nini ukaliongea tena sehemu nyingine? Acha. Mtu anaitwa mnafiki. Mnafiki ni mtu anacheka, akija kanisani anacheka, akienda nyumbani asali. Jitahidi uwe na sali. Mungu anakuona kote. Wewe umekuja kanisani hapa au umeenda shambani au nyumbani, kuwa ni mtu ambaye unajua unaangaliwa na Mungu, kuna taa ya Mungu, jua linamulika kote. Mungu akusaidie. Kwa mambo mawili, achana na kitu kinaitwa unafiki. Usifanye jambo lolote kwa unafiki. Kuwa mkweli, kuwa wewe. La pili, usikubali kuwa na rafiki mnafiki. Kama naye naomba muondoe, mfute kama unavyofuta kitabu na chana karatasi. Yaani leo mwambie bye bye, tutakutana, nitakuheshimu, lakini kwa nini? Kwa heri. Chana naye, atakupotezea muda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo la sita, kibao cha sita, kitabu cha Mithali 11 mstari wa 8. Naomba nikwambie, tunatafakari Mithali 11. Usigombane na mtu bila sababu. Sio kila jambo ukiona mtoto wako ametukana hapo unataka kugombana naye. Mengine unamezea. Kuna vita vya kupigana, kuna Kuna vitu anaviacha, utafanya kazi wakati ujao. Sio kila jambo tu wewe unawashawasha, unataka kuhangaika, utapoteza muda wako mwingi. Amepita mtu amekupiga ngwala, amekupiga, sio lazima upigane na muangalie, unamwachana naye. Sio kwamba ni mjinga, unajielewa. Sio kila jirani yako akitokea na kitu unataka kwenda kupambana naye, achana na hicho kitu. Sio kila vita vya kupigana. Jifunze kudharau baadhi ya mambo. Maadamu una uhai, songa mbele. Na ukidharau itakusaidia sana. Sio kila kitu cha kuongea, sio kila kitu cha kujibu. Mengine unajifunza kuacha vipite. Usiwe mzabizabina. Bwana Yesu asifiwe. Chagua vita. Kuna vita vya kupigana, kuna vita unaviacha. Mwache Bwana kupigania. Jambo la saba, kibao cha saba. Nakwambia kuhusu vibao vya maisha vya msingi sana. Jifunze kuwa mtu ambaye una kifua kinachopoza. Mstari kitabu cha Mithali 11, 12, 13. Friji lako lijifunze kuhifadhi taarifa za watu. Mama fulani akija kukuona ana shida na mume wake, jifunze kukaa kimya, sio kutoka shoga. Jirani, watu wakujua ni mtu ambaye unaweza kutunza siri. Kama hutaki basi usisikilize story, lakini usiwe mtu wa kuongea maneno ya watu. Jifunze kuwa na kifua au friji na upoza, itakusaidia. Ngoja nikwambie, unapowasema watu na wenyewe wanakusema hivyo. Hata ukisema unaanza kulia. Chana nayo. Kama mtu akikuamini akakupa siri yake, kaa nayo. Sio ya kumwambia mtu mwingine, usiharibu imani ya mtu mwingine kwako. Jifunze katika maisha yako. Kama unaona kikubwa, muombee basi. Kuwa makini na kuanza kutoa taarifa za watu zisizokuhusu, zitakukosti katika hali ya kila kitu. Lakini pia jifunze kuombea watu. Mungu ndiye hakimu wa yote. Jambo la nane, Mithali 11 mstari wa 14. Naongea habari za Mithali 11, tunatembea kwenye mstari 11. Naongea Biblia. Kuwa mtu mwenye hekima. Kuwa mwenye hekima maana yake nini? Kabla ya kufanya jambo lolote katika maisha yako, jifunze kupata taarifa za kutosha. Kama unataka kuanza biashara, kaulize waliofanya biashara watatu wanne. Wako wajinga, wako wachawi, waulize tu. Ngoja nikwambie, uchawi hauwezi kuzuru wewe. Unajua kanyaga hapa mchawi. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitakachoweza kupiga wewe. Wewe ni mtu mkubwa sana kwa shetani. Wewe ni Mungu kwa namna tofauti. Wewe ni mtoto wa Mungu Bwana. Wewe unalindwa na malaika na Mungu hawezi kujiaibisha. Lazima anakulinda. Kwa hiyo sio wasiwasi, pata taarifa. Nataka kufanya kilimo, kaulize kwa watu wanaofanya kilimo, misimu ikoje? Naanzaje? Naendaje? Masoko yako wapi? Nataka kufanya biashara fulani, kaulize wanaofanya ile biashara. Jana nilikuwa sokoni, nilikwambia, nikakutana na huyo mama mwaka wa 10 sasa, wa 10 toka nikiwa sijamia hata Dodoma. Yuko pale sokoni anauza mchele tu yeye. Yeye biashara yake ni mchele tu. Ndio biashara anayoifanya. Akaanza kuniambia vitu kuhusu mchele mpaka nikaogopa. Akaambia nitafutie kama 200,000. Mimi nakuletea mchele mzuri kabisa wa Kyela kwa shilingi 2,000. Okay. Okay. Ile anatakiwa anzie kilo 100. Kaambia okay. Kwa ni mambo ambayo siwezi kuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoongea na mtu unajifunza. Usianze jambo lolote ambalo litachukua hela yako ya mfukoni bila kupata taarifa za kutosha. Usifanye maamuzi ya kuoa au kuolewa bila kuuliza kuhusu huyu binti. Jamani, huyu binti vipi? Unaweza kuoa nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuolewa na mtemi wa mjini. Pata taarifa za kutosha. Na ukipata taarifa tumia akili yako, ongeza na za kwako, kwa sababu nyingine zitakuwa za umbea, nyingine zitakuwa za kweli. Lakini kabla ya kufanya maamuzi yoyote, usifanye maamuzi kijinga. Hatua ya kwanza ni kutaka kufanya maamuzi. Hatua ya pili ni kujiuliza nini natakiwa nijue kuhusu hiki kitu. Kama ni vitabu kasome. Kama ni maelezo kwa watu waliotangulia kawaulize. Ndio Mithali 11:14 na kuonya hiyo. Ndio kibao kingine cha msingi sana. Jambo la tisa. Jambo la tisa. Usikubali. Mithali 11:15. Usikubali kuwa mtu wa madeni. Ngoja nikwambie, ukikopa leo, kesho utakopa tena. Asikudanganye mtu. Jifunze wakati mwingine Kupostpone baadhi ya mambo. Na huwa napenda kutoa mfano, baba yake huyo mzee mchungaji Jairus anaamua watoto wote wakae na njaa siku moja ili asevu hela ili kesho kutwa wale vizuri. No problem, ndio hekima hiyo, kuliko kwenda kwa jirani kukopa. Naomba nikwambie, hamna mkopo mbaya kama mkopo wa kuingia hapo, kwa sababu kesho utatoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaanza biashara, anza kwanza na kipawa cha kwanza kidogo, alafu baadaye biashara ukishajua inakwendaje, sawa. Mimi sina tatizo na kukopa baada ya pale, lakini nataka kuanza biashara, nikipata mkopo hivi, nashauri hata kama ni mtu, kama una ndugu zako kuchangia kidogo, asikukopeshe kama ndio unaanza, ila uko mbele no problem, kwa sababu lazima utanuke kibiashara. Kwa usikope kwa ajili ya kula, bora ukae na njaa, bora upewe kama zawadi au atimu, lakini usikubali kuwa na mkopo kwa sababu hujui kesho. Na ukishakuwa na tabia ya kukopa haitaisha. Jambo la 10 kabla moja la mwisho, Mithali 11, 16, 17 na 22. Kuwa mtu mwenye shukrani kwa madogo, kwa makubwa. Ngoja nikwambie, 11, mstari wa 17 na 22 ameeleza kitu ambacho cha ajabu sana. Anasema mwanamke mrembo, narudia tena, mwanamke mrembo ambaye ajielewi ni sawasawa na pua ya nguruwe iliyowekwa pini ya dhahabu. Ukichukua pini ya dhahabu kuweka kwenye pua ya nguruwe, sana sana atalia chakula tu, wala hajui kama ni dhahabu. Urembo sio mtaji, urembo na uzuri sio biashara, ila kilichopo kichwani kwako ndio mtaji na biashara. Ndio maana ukiona mtu yuko busy kujifanya kuwa mrembo, kichwani ni brainless. Usije ukaoa mwanamke kama huyo. Au mwanaume yuko busy kujiweka handsome, kichwani yuko brainless. Usije ukapoteza muda na mwanaume kama huyo, atakuuliza muda sio mrefu. Ndio umesikia watu wanajiua, eti amejiua kwa sababu ya mpenzi wake, eti sijui mwanamke hatakuja kutulia. Juzi nilikuwa naangalia mtandao sehemu fulani, anasema mimi mume wangu anioe ndio, lakini asinipangie ratiba ya kwenda mjini au kwenda sokoni, nitakwenda napotaka napojisikia. Sasa ndio umeingia mkenge pale. Mpendwa katika Bwana, utajuta huo msalaba wako utaubeba mpaka mwisho wa maisha yako, kwa kuwa makini. Kwa mawili, ukijiona Mungu amekupa neema kuwa mrembo, mshukuru Mungu, lakini tafuta maarifa. Urembo hauuzi. Warembo watachukuliwa baadaye, wanapotea. Wengi wamepotea hapa mjini. Wako wataalamu wa kutoa hizo hela kama unazitaka, lakini wanakuharibu. Lakini ukiwa na akili utafanya biashara nzuri, utafanya kazi nzuri. La pili ni kwamba usidanganyike na urembo. Mwanamke unataka kumuoa lazima awe na adabu. Mwanaume unataka kuolewa naye lazima akuheshimu. Vinginevyo sio swala kuingia mnacheza mziki pale. Pendo katika Bwana, baada ya pale ni maumivu makubwa na utakufa kabla ya siku zako. Acha ujinga. Kuwa na hekima kupata mtu ambaye ana adabu na ana heshima, vinginevyo achana naye. Jambo la 11 na la mwisho, Mithali 11, 24, 27. Jitahidi kuwa mtu wa kutoa msaada kwa watu wengine. Usiwe mtu ambaye una choyo kilichopitiliza. Kama ni kizuri, kula na wengine. Wasaidie watu wenye shida katika maisha yako. Kama ni kanisani umekaa na mtu ananuka kijasho, mnunulie hata perfume wiki ijayo, mwambie nimeguswa. Emka, atapulize tena kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamwona mtu ana uhitaji wa ndala, wewe una ndala tatu nyumbani, mpatie ndala. Kama mtu unaona amevaa nguo chafu zinanuka, mtafutie hiyo shati ambayo umeweka nyumbani, kwanza uitumie, au hicho kinguo. Kuwa na moyo wa upendo kwa wengine, na ndipo Mungu atakupa na wewe watu wakupe baraka na kuzidisha, kama ni fedha, kama ni chakula. Penda watu, wasaidie watu, kuwa na moyo huo. Jambo la mwisho kabisa, Mithali 11:30 na 31. Kuwa mtu ambaye ukifungua mdomo wako ongea mambo mema. Usipende kuongea au kusambaza taarifa mbaya. Usiwe kisebusebu, mtu amepata matatizo ndio kwanza kumpigia kengele. Mtu amepata shida ndio kwanza kuwapigia simu watu. Acha hiyo tabia. Jitahidi kwenye maisha yako, watu wakikusikia wasikie unaongea heri, wasikie unaongea mambo mema, wasikie unaongea mambo ya baraka. Na una uchaguzi wa kuamua kuongea mabaya au mazuri. Mungu amekupa hekima. Naomba nikwambie, utakuwa na mvuto kwa watu unaoishi nao, utakuwa na mvuto kwa watu mbalimbali katika maisha, lakini hata Mungu pia atakupa neema. Whatever goes around comes around. Chochote unachomfanyia mtu yoyote au unachofanya kwa ajili ya wanadamu wengine kitarudi kwako, watakufanyia hivyo hivyo. Hiyo ndio dunia Mungu aliyoiumba. Ndio maana malipo ni wapi? Hapa. Huko mbinguni baadaye, kwa sababu change. Lakini jitahidi mdomo wako, anasema nguvu ya maisha au kufa iko katika nini? Unapotaka kufungua mdomo, jiulize maswali ya kutosha, usikurupuke kuongea ongea tu. Kuwa mtu ambaye unapenda kusikiliza. Sio kila story uliyoisikia au unayoijua lazima uitangaze. Jiulize, inajenga, inamsaidia mtu, inanisaidia mimi, inanipa hela? Au mtu wa maneno, jamani, story yule. What for? Kuwa mtu ambaye ni Mkristo ambaye kweli umeamua kwamba utaongea mema kwa ajili ya watu wengine. Tusimame.